Mshindi wa tuzo ya Oscar toka nchini Kenya, Lupita Nyong'o, amefunguka kuhusiana na unyanyasaji wa kimapenzi aliofanyiwa na mtayarishaji wa filamu aliyeumbuka vibaya hivi karibuni, Harvey Weinstein. Wiki mbili zilizopita, Harvey alifukuzwa kwenye kampuni yake mwenyewe kutokana na lundo la wanawake waliomlalamikia kuwanyanyasa kingono. Kwenye mahojiano na gazeti la New York Times, Lupita amesema alikutana na Harvey kwenye tamasha la filamu la Berlin pindi alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Yale, na kisha alimwalika nyumbani kwake huko Connecticut kuangalia filamu na wanaye. Kabla ya filamu kuanza, alijaribu kumpa vodka anywe, lakini Lupita aligoma. Muda mfupi baada ya filamu kuanza, anasema Harvey alihitaji kumuonesha kitu na alimpeleka chumbani. Walipofika chumbani, jamaa huyo akasema anataka amfanyie Lupita massage. Mwanzo nilidhani anatania. Hakuwa akitania. Kwa mara ya kwanza tangu nikutane naye nilijisikia kuwa siko salama. Nilipaniki kidogo na nikapata wazo la haraka la kumfanyia yeye massage badala ya yeye kunifanyia mimi. Ingenisaidia kuwa na control kimwili, kujua kwa uhakika wapi ilipo mikono yake muda wote, alisema Lupita. Harvey akataka kuvua nguo zake, lakini Lupita akasema hiyo ingemfanya asiwe huru na hivyo aliondoka chumbani humo. Miezi michache baadaye, producer huyo alimwalika tena Lupita huko New York na wakapanga kukutana kwenye mgahawa. Harvey alifika na msaidizi wake akaondoka baada ya muda mfupi. Kabla chakula hakijafika, alimweleza alikuwa na chumba binafsi juu na kwamba waende kulia huko. Nilishangaa, nilimwambia ninapendelea kulia kwenye mgahawa. Aliniambia nisiwe mshamba sana. Kama nilitaka kuwa mwigizaji, basi ni lazima niwe tayari kufanya baadhi ya mambo. Alisema ametembea na mwigizaji maarufu X and Y na angalia walipo sasa. Lupita alipomkataa, muonekano wake wote ukabadilika. Waliinuka na kuondoka bila kula. Kwa hiyo tumemaliza, unaweza kuondoka, alisema Harvey. Zaidi ya wanawake 50 wamejitokeza hadharani kudai kuwahi kunyanyaswa na Harvey, ambaye Hollywood imemlaani vikali kwa vitendo hivyo. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali, na pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.